Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya Dominika leo, ikiwa Dominika ya 15. Masomo yetu ni mwaka B wa Kanisa, na neno la Bwana linatuongoza katika kuyapokea na kuyakubali maongozi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anapotutuma lazima tuende. Ipo faida na baraka kubwa kusikiliza ujumbe wa Mungu, wa Mwenyezi Mungu na kutenda kwa uaminifu. Katika somo la kwanza, Amosi ni mfano wa anayesikiliza neno la Mungu na kulitendea haki. Pamoja na upinzani anaopata, lakini Amosi ni jasiri, anaendelea kulihubiri neno la Mungu bila kuwa na wasiwasi. Amosi alikuwa ametokea upande wa kusini wa Israeli, ambapo kusini huku ndiko kulikuwa kumejengwa hekalu la Yerusalemu. Lakini anatumwa na Mungu kwenda kaskazini, Samaria huko, ambapo huko Samaria kulikuwa kuna kuhani mmoja anaitwa Amazia. Amazia yeye alikuwa amemshawishi mfalme Jeroboamu wajenge hekalu huko Samaria ili watu wasije wakaenda Yerusalemu, wakashuka kusini kwenda kusali Yerusalemu. Hivyo sasa yeye Amazia pamoja na Jeroboamu walijenga hekalu, wakaweka sanamu kubwa katika hekalu hili huko Samaria ili watu wengi waende kusali kwenye hili hekalu. Na Amazia alikuwa ni kuhani ambaye alikuwa akipokea pesa pia akiwafundisha watu waendelee kumtukuza mfalme, na lengo ni ili mfalme Jeroboamu asije akapoteza umaarufu, ajenge utawala wa kaskazini. Lakini Mungu anamtuma Amosi sasa kutoka kusini, anamwambia nenda Samaria, nenda kule kaskazini ukamwambie Jeroboamu aache kuwapoteza watu, kuambia watu waache kuabudu sanamu. Lakini sasa Amosi anapofika huku Samaria anakutana na huyu Amazia ambaye ni kibaraka wa mfalme Jeroboamu. Huyu Amazia anamwambia, anamfukuza Amosi, anamwambia rudi ulikotoka, rudi Yerusalemu, rudi huko ukahubiri huko, ukatabiri huko, usije hapa, uruhusiwi hapa. Amosi anashangaa kwamba kwa nini unanizuia mimi? Mimi nimetumwa na Mungu. Mimi sikuwa hata nabii, sikutoka hata familia ambayo ina umaarufu au pengine ya makuhani. Mimi tu nilikuwa mtunza mkuyu. Mungu akaniita akaniambia nije hapa na lazima nilihubiri neno lake. Kwa hiyo Amosi akahubiri, akatoa ujumbe kwamba lazima waache kuabudu sanamu, waache wamtukuze Mungu wa kweli, waruhusu watu waende Yerusalemu, Sayuni, ambapo mahali ambapo ndipo palipojengwa hekalu la Yerusalemu, Sayuni, ambapo Mungu mwenyewe alipachagua akasema hapa ni mahali pangu, makao yangu nitakapoabudiwa milele. Basi Amosi anawaambia waache kuabudu sanamu huko kaskazini, warudi Yerusalemu, watu wakamwabudu Mungu wa kweli Yerusalemu. Lakini sasa watu hawapo tayari. Amazia analeta upinzani, Jeroboamu analeta upinzani kwa Amosi, lakini Amosi alisimama kidete akawakilisha ujumbe wa Mungu, na hata viongozi pamoja na Amazia walikuja kupata adhabu, walikufa vibaya sana. Ndugu zangu wapendwa, tunachojifunza katika somo hili la leo, tuwe kama Amosi, tukitumwa na Mungu tukaseme ukweli, tusibembeleze watu, tuache mambo yale kutafuta urafiki urafiki. Amazia alikuwa akipata vipesa kutoka kwenye hekalu, akawa anamdanganya mfalme Jeroboamu. Na siku hizi wapo wengi viongozi wengi sana wa siasa ambao wanasifiana sifiana tu, hawaelezani ukweli. Hii inafanya ni unabii, ile nabii, ule ujumbe wa kinabii wa Mungu usifike kwa watu. Angalia wewe mwenyewe kama umekuwa mtu wa kublock unabii wa Mungu. Uwe kama Amosi, hubiri neno la Mungu kweli, onya, karipia, waeleze watu. Kama Paulo alivyomwambia Timotheo, karipia, onya, himiza, usiache kusema. Na Amosi anafanya hivyo, anahubiri kule Samaria, anamkataza Amazia pamoja na mfalme Jeroboamu waache kuabudu sanamu. Na sisi tuwe watu wa kusimamia neno la Mungu. Tuache tabia za kimaslahi kwenye mambo ya Mungu. Wapo watu ambao hawafanyi kazi ya Mungu mpaka wapate vihela fulani, mpaka watu wawapatie vihela fulani. Tuache tabia za kiamazia, tufanye kazi ya Mungu kiaminifu, tukijua tumetumwa na Mungu na si kwa ajili ya maslahi, kwa sababu ni kazi njema ya Mungu na Mungu anaipenda, na sisi wenyewe tutapata baraka. Tuache tabia za unafiki za kusifia sifia tu watu. Na kuna watu ambao siku hizi tunawaita chawa au wakati mwingine tunawaita vipochi. Wanashindwa kuwaeleza viongozi vizuri, wanawaambia tu vitu vizuri tu. Huyu mfalme, huyu kuhani Amazia ilikuwa kazi yake ni kuongea tu maneno mazuri tu mbele ya mfalme. Yaani mfalme asikilize maneno mazuri tu. Na siku hizi wapo watu wa namna hiyo, vipochi, yaani vibaraka wa baadhi ya viongozi.
Kazi yao ni kuongea tu uongo tu, kuwapamba pamba viongozi na kuwaeleza tu, hamna shida mfalme, wewe ni mtu mzuri tu, una shida. Damu hiyo itatakwa kwako. Wewe ambaye ni kipochi, ambaye unasifia tu, huonyi wala hutoi sauti ya kinabii ya Mungu, Mungu atakurudi. Jitahidi kuwa kama Amosi. Hakikisha kwamba Bwana amekutuma utoe unabii wa kweli. Acha tabia za kiamazia za kutafuta kimaslahi, za kutafuta maslahi kwenye mambo ya Mungu. Toa sauti ya kweli ya kinabii. Kama mtu amekosea, aambiwe, mwambie katika hali ya kawaida ya kiutulivu, ajue kabisa anakosea ili aweze kurekebika. Hivyo tujue tabia ya Amosi ndio nzuri, tuache tabia za kiamazia. Lakini pia tuache tabia za kuwapinga watumishi wa Mungu. Wapo watu ambao kazi yao hawapendi kuwaona watu wanaosema ukweli, ni kupinga tu, kufukuza, kutafuta namna kuwapaka matope. Tunawapaka matope na hata kuwafanya wasichaguliwe. Wakati mwingine tunawapaka matope, tunawafanya yani hata watu wasiwaone kama ni watu wazuri, waonekane kama wanoko hivi fulani hivi. Sisi tuache hizi tabia za namna hiyo, tusikubali ndugu zangu. Na Bwana Yesu katika somo la Injili anatoa mwongozo wa namna jinsi Injili yake inavyopaswa kuhubiriwa na wafuasi wake, ili wasije wakageuka na wao na kuwa na tabia za watu kama kina kuhani Amazia. Kwanza anawaeleza waende wawili wawili, na ishara ya kufanya vitu kwa jumuiya na kuepuka ubinafsi. Yani waende wawili wawili ni ishara ya kufanya kazi jumuiya, waende wawili wawili, waache ubinafsi binafsi. Siku zote palipo na wawili au watatu, Mungu yupo kati yao. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 20. Hivyo maamuzi yoyote ndani ya kanisa yasifanywe na mtu mmoja, utakosea tu. Ni vizuri shirikisha. Macho na sauti za wengi zinageuka kuwa za Mungu. Jitahidi. Hakuna mtume aliyeambiwa kwamba afanye kazi kwa kificho, washirikiane, wafanye pamoja. Hivyo kanisani jifunze kushirikisha utume wako kwa watu wengine. Usifanye tu peke yako peke yako, sio kitu kizuri, sio dalili nzuri sana. Iwe ni padri, iwe ni paroko, iwe ni halmashauri, msifanye wenyewe wenyewe. Pangeni mambo, shirikisheni watu, ombeni ushauri kutoka kwa watu, mtaepuka mambo mengi sana. Jitahidini. Yesu anawatuma wawili wawili, ni ishara kwamba kazi za kanisa sio za mtu mmoja. Fanyeni kwa kushirikisha watu. Hili ni jambo zuri. Mambo ya kanisa ni mambo ya jumuiya. Amazia hakutaka ashirikishane na Amosi ili apate kulinda kilicho chake. Na wapo watu wa namna hii, yani maslahi, kila kitu akifanya ni maslahi maslahi. Ndio maana ukitaka kumwingilia anakuwa mkali, hasira kali sana. Hii sio kazi aliyotutuma Yesu. Lazima tuwe watu wa ukweli, wa kuhubiri kwa ukweli bila kuwa na unafiki ndani yetu. Pili, mitume walipaswa wajifunze kuitumia mamlaka waliopewa. Mungu Yesu amewapa mamlaka. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Neno linasema mmepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mitume sio watu wa kuogopa uovu au kukubali kushindwa na uovu. Nguvu za yule mwovu walikuwa na mamlaka ya kuzishinda kabisa. Kwa hiyo wahakikishe kabisa wana mamlaka, wasiogope, usio na wasiwasi. Hata wewe uache zile roho za kuogopa uchawi uchawi. Umebatizwa, umepewa nguvu, umetumwa, una nguvu ya Mungu, acha hofu hofu. Nguvu ya Yesu iliyopo ndani yako, nguvu ya sakramenti uliyopokea ina uwezo wa kupinga pepo, kushinda muovu, kushinda. Acha uoga uoga, acha hofu. Una mamlaka, una nguvu ya kinabii na mamlaka kutoka kwa Mungu. Nguvu za yule muovu haziwezi kukushinda. Kwa hiyo acha mambo ya kuogopesha ogopesha na uchawi, unashindwa kusali vizuri, unashindwa kumtumainia Mungu. Mungu amekupa mamlaka, yatumie. Tayari alishakupatia mamlaka, kwa hiyo usiache kumtumainia yeye. Kilichobakia ni sisi kujiamini. Wapo wanaogopa ushirikina mno. Ukiwa na hofu na woga, hutaweza kuifanya kazi ya Mungu. Amini. Kuna watu wametishiwa, nitakuloga padri, unaenda unasema hey, ataniona tu, nitakuja kwake usiku, nitamtokea, sio nitafanya nini? Oh, sijui nikifa itakuwa hivi na hivi. Nikuombe tu, naomba usiogope. Mamlaka uliopewa na Mungu ni makubwa. Amini hivyo na usiwe na wasiwasi. Tatu, mitume walipaswa kuridhika na kile walichopata kwenye mazingira waliofanya utume. Wasihangaike na ulafi wa kutaka kukusanya kila kitu kiwe chao. Waridhike na madogo waliopata. Chochote kitakacholetwa mezani wale kwa furaha, wakijua Bwana ametupatia. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na kanuni ya watawa wengi tangu mwanzo ilikuwa na roho ya namna hii. Walikuwa tayari kula chochote walichokikuta bila kutaka cha ziada. Hivyo mitume walipaswa waepuke kasumba ya kufikiria kwamba kazi ya Bwana ni kama biashara. Kazi ya Bwana ni majitoleo, ni sadaka. Wakati mwingine unaweza kukaa mahali usipate kitu chochote. Kuwa tayari kupokea. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu atusaidie tuwe kweli watu wa sadaka. Nasi turidhike ndugu zangu na vile tunavyopewa. Ridhika na alichokupatia Mungu. Wakati mwingine tunajitutumua mno, yani tunaiga tu. Na adui mkubwa kabisa kwenye maisha yako ni kutaka kufanana na watu. Utashangaa tu utaishia hata kuiba kwa sababu unataka kufanana na watu. Ridhika na alichokupatia Mungu. Mshukuru Mungu. Utakuwa ni mtu ambaye unapata baraka kila siku. Jambo la nne, mitume walipaswa kukaa pamoja na waepuke kuzurura zurura tu. Wakae pamoja wajadiliane. Kingine, walipaswa wawe watu wa amani na sio shari. Watu wa amani. Ukifika mahali watu wajisikie kwamba ni amani. Sio mtu tu wa fujo, yani ukishaonekana sijui watu wanasijui ataongea nini leo, sijui atafanya nini. Watangaze amani kila watakapoingia. Hivyo hata kama walikuwa watu wa hasira, walipaswa wajifunze kudhibiti hasira zao, sije zikakwaza watu. Na sisi tuangalie, unaweza kuwa kiongozi we mtu tu wa kuongozwa na hasira, uwe makini, sije kawa ni mtu wa kuongozwa na hasira. Walipaswa waangalie kwa jicho la kukaribisha, sio jicho la hasira hasira. Yesu alisema kwamba anawatuma kama kondoo, Luka sura ya 10 mstari wa 3. Hivyo wawe na sura ya kondoo kweli, wasiige tabia za mbwa mwitu, kutaka kuongeaongea kama mbwa mwitu, kubweka bweka. Unaongea jambo lakini unaongea katika kubweka bweka. Walipaswa pia kuwapa wagonjwa heshima ya kipekee, na huu ndio utume mkuu wa kanisa. Wale walio dhaifu wanapaswa wagangwe kwa upole na wema. Maisha yako yasiache kuwaganga wenzako. Zaidi sana walipaswa wasio watu wa kutoa laana kirahisi. Ndio maana wanaelezwa kwamba wasikung'ute mavumbi kirahisi rahisi. Watu, mtu amekosea kidogo tu, sijui pengine kwaya haijaimba sijui vizuri, kwaya imechemka kidogo, unashangaa paroko anasimama, kuanzia leo ni mesi, hakuna kuimba. Hii si sawa. Huku ni kung'uta mavumbi haraka haraka. Lazima kuwa na sura ya Yesu, sura ya kikondoo. Jua tu watu wanakosea, mambo yanatokea. Kaa nao, wasaidie kabla hujaropoka kwenye maiki, kwa sababu inaumiza, inaumiza. Kuna watu wanaumia. Jitahidi kudhibiti hasira zako, jitahidi, kwa sababu unachokiongea mbele ya umati ujue kinaaibisha watu, na ukitaka kuomba msamaha lazima utumie maiki hiyo hiyo uliyotumia kuaibisha waomba msamaha uliowakosea. Kwa hiyo dhibiti mdomo wako, ujue wewe ni mtu wa faraja. Hata watu wakasirike vipi, lazima wewe wa mwisho kufariji. Ukimchunguza kuhani Amazia ni kwamba hakuwa na tabia za namna hii. Yeye alifanya kazi ya Bwana kuwa kama mtaji wake binafsi. Alitaka afanye mwenyewe, hakujali amani wala kuwaganga walioumia. Mtakatifu Paulo anatueleza katika somo la pili kwamba atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni sehemu ya waraka wa Paulo kwa Efeso, akishangilia na kutangaza baraka zilizopo katika Yesu Kristo. Ndizo zilizomwezesha kumgeuza na kumfanya awe kiumbe kipya na awe jinsi alivyo. Nasi tunaalikwa kutambua nafasi ya Yesu Kristo katika maisha yetu kama alivyofanya Paulo. Neema ya Yesu ikiingia, utaishia ukimtukuza Mungu kwamba atukuzwe Bwana, atukuzwe Mungu Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetujalia neema za rohoni kwa njia ya Yesu. Na wewe ndugu yangu, jitahidi kuishi vizuri. Iga hizi tabia za mitume ambazo Yesu anawatuma nazo. Iga tabia ya Amosi katika somo la kwanza, na kuambia utakuwa mtu wa kuvutia, utakuwa ni mtu wa kutenda mapenzi ya Mungu, na mwishoni utashangilia kama Paulo, atukuzwe Mungu milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nakutakia Dominika njema. Bwana akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.